Wewe uliona akili, uliona mwanaume ana mimba,
Amina.
uliona mwanaume amejaa tumbo akaenda akajifungua huko leba,
Haipo hiyo.
halafu unasema shetani alikupitia. Shetani ni wewe mwenyewe, geuka.
Amina.
Hivi tu wewe na kwa akili yako hivi unamtambulisha mwanamke mwenzako, huyu ndo mke wangu.
Haipo hiyo.
Hivi tu hata hali ya yani tu wewe tu ukisimama haujioni. Inawezekana na huku wapo tena, wapo sana. Zamani tulikuwa tunasikia ukiweka kwenye TV unasikia hiyo, lakini sasa iko mlangoni na inawezekana ukawemo ndani yao. Toka humo kabla ya ghadhabu ya Mungu haijakushukia. Kibaba kikijaa, hakutakuwa na salamu tena, hakutakuwa na cha salia mtume wala nabii. Salia mtume ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kutubu dhambi zako na kuziacha.
Amen. Amina kubwa. Amen.
Na uko kwenye dini yako humo humo, lakini unateswa kila siku. Kwa nini uteseke? Na wakati yupo anasema aliwaacha waendelee katika mawazo yao. Na kama utasikia kalale wote, jehanamu sio ya kuchezea. Walevi ni walevi. Wanakwambia, ukiwaambia kuna jehanamu, wanakwambia sisi hapa tukijipanga tu walevi watano, mkojo tutakao kojoa tunamkojolea huyo moto anazimika. Wewe nani aliyekuroga? Maana yake umerogwa na nani?
Amen.
Mkojo wako hata nusu lita haufiki. So utazima moto gani? Unasema kama umekatika kichwa, halafu ukitoka hapo kesho yake uko kanisani, kesho yake uko msikitini, unasikitika bure. Geuka.
Amina.
Na inawezekana ulikuwa na mawazo hayo na fikra hizo, Mungu anakuacha tu uendelee na hayo unayoyafanya. Unafikiri anakubaliana na wewe, ameyapanga hayo siku, ameyapanga hayo, ameyapanga na siku utakutana nayo. Hakuna pa kukwepa.
Amina.
Kukwepa ni kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubakia ndani ya Yesu Kristo, maana yeye ni safina iliyo salama, iliyo halisi. Ukiingia humo, shetani hawezi kukupata.
Amina. Sema sema.
Ya nini uteseke? Biblia imesema wakayaacha matumizi ya asili ya mke. Wanaume nao wakawakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe. Ni miaka, Biblia hii baada ya Kristo ni miaka 55 tu inaandikwa. Sodoma na Gomora ni miaka 100, 1400, ikaenda mpaka ikafutika hiyo. Hivi yule tajiri yule wameweka mfano wake tu. Wao unayesema tutajipanga ataona. Na shetani amekamata fahamu za watu, amekamata fahamu zao, amekamata mawazo yao, akajaza uongo humo ndani. Wanauamini uongo, wanauamini uzushi. Na kwa sababu shetani muda wake ni mfupi, amekazana kukomba mmoja mmoja, kudanganya na kudanganyika kwa watu.
Dini wala mpango wa mwanadamu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumbadilisha mwanadamu kwenye fikira zake, kwenye mawazo yake, kwenye nia yake, na kumhamisha katika nguvu za giza na kumuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Yupo kuhamisha jioni ya leo, yupo kuhamisha jioni ya leo.
Amen. Kweli kabisa.
Acha kuteseka, acha kuteswa na mwanaume mwenzako, acha kuteswa na mwanamke mwenzako.
Amina.
Badilisha uelekeo, geuka.
Amina.
Nikaenda Kibondo, kuna mikutano ya nje kama hii, wakaniambia unajua huku? Nikamwambia kuna nini huku? Sisi bwana si wale wajaokoka, si ndio? Tukitaka kumuua mtu, mwanaume amechukua mke wa mtu, si huko unachukuaga wake za watu, utaona. Akamwambia sisi bwana tunamuua pole pole. Wanamuua namna gani? Wanamuua namna gani?
Pole pole.
Pole pole tu. Ehe, pole pole ya namna gani? Tumbo linajaa tu kama mjamzito, hivyo hivyo tu. Kama uliwahi kuona mjamzito, basi anaanza hivyo hivyo. Anavyoanza mjamzito, kwani inatokea tu tayari inaonekana. Na yeye wanamweka hivyo hivyo. Mwezi inaendelea kwenda, mwezi wa pili inaendelea tu, tumbo linaendelea tu, bwana linaendelea, linaendelea tu, tumbo linaendelea tu mpaka mnashangaa, hivi huyu ana tatizo gani?